J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Kwa majina ni nani?
Salam, jina naitwa Rajabu.
Rajabu.
Yeah.
Rajabu kutokea maeneo yapi?
Maeneo Sakwilulu.
Okay, Sakuilulu. Ni shabiki wa timu gani wewe?
Yanga Afrika.
Ah, wewe Yanga Afrika.
Yeah.
Umemuona jana mtani?
Huyu ana la kutisha.
Ana la kutisha kati full house jana.
Yaani mwepesi tu. Ana la kutisha, ni mwepesi tu.
Amejaza uwanja.
Ana shida ya kujaza sio sababu. Kwani hata mwaka jana mwaka juzi sio alijaza uwanja? Matokeo yake ikawaje?
Lakini simuona kikosi chake kuna Essomba.
Nimekiona na nakisoma na nakijua vizuri. Hawanitishi chochote.
Essomba hujaona goli ile la mbali.
Hawatishi chochote. Yaani hizo ni mbwembwe tu.
Mbwembwe vipi wakati goli limeonekana?
Bingwa wa Yanga Afrika.
Kitu gani wewe kinakupa morali kwamba wewe bingwa?
Wale wa Yanga waliokuwa nao wachezaji wa Yanga. Na wanacheza kwa kujituma, na wanacheza kwa hali, na wanacheza kwa spidi. Sio Simba.
Hata Simba na morali hiyo hiyo.
Hawana shida, yaani weupe. Yaani nakuhakikishia ni weupe. Ubingwa lazima Yanga Afrika.
Ubingwa msimu huu kila timu imesajili.
Yanga Afrika ndio inachukua ubingwa kuanzia ngao, ligi kuu, FA. Na klabu bingwa inaenda kufanya maajabu vile vile. Tuachane na hii shirikisho lilopita hapa.
Lakini kumbuka mchezaji ambaye amechangia magoli mengi kwenye kikosi chako msimu uliopita ni Fiston Kalala Mayele, kwa sababu Simba ndio amemaliza na magoli mengi na hayupo hivi sasa. Hamjajua bado striker mpya kama atakuwa na mchango wa magoli mengi na kuwafikisha.
Yaani wala sio kuondoka kwa Mayele wala sio sababu. Sio sababu kuondoka kwa Mayele. Tumejiandaa vizuri.
Sasa vipi jana umeangalia tamasha lakini umelionaje la Simba?
Nimeliona vizuri na ndio hivyo, lakini hawana jipya. Yaani wasahau wakitaka kuchukua ubingwa wachukue ligi yao, kombe lao la Mungu la nini? Mjembe mtani.
Utofauti gani umeuona kati ya tamasha la Simba Day na Mwananchi Day?
Simba, tamasha la Simba lilikuwa vizuri na Yanga nayo ilikuwa vizuri vile vile.
Lakini wao wamejaza na ubunifu umeonekana.
Na ubunifu umeonekana.
Kwa upande wa Simba,
Kujaza sio sababu. Tusubiri ligi ianze, alafu ndio utaona utamu wa ligi.
wewe ni mmoja kati ya mashabiki mnaomba ligi ianze,
Naomba hata leo ligi ianze.
maumivu yaanze.
Hiyo mambo yaanze kama kwa Simba kama kwa Yanga, lakini na imani Yanga Afrika. Hizo ni mbwembwe tu.
Kwa nini unakuwa na imani na timu yako wakati kila timu imesajili?
Swadakta kabisa, yaani na imani kweli na Yanga Afrika.
Yaani wewe una imani tu.
Na imani na Yanga na wala siwezi kuacha.
Hauogopi?
Wasiogopi chochote. Hizo ni mbwembwe, mimi nakwambia. Hao ni weupe tu.
Upe vipi? Hujaona goli kama la kwenye kideo lile la PlayStation?
Yaani hao ni weupe tu. Sawa, hata kama la kwenye TV, sio kwenye kideo, hata kwenye TV, lakini ni mbwembwe tu.
Unamuonaje yule Fabrice Luamba Ngoma?
Huyo ni mweupe tu. Kwanza mgonjwa wa majeruhi wa goti.
Mgonjwa jana amepiga bonge moja la
Sawa, sawa, hata piga la eda, piga free, lakini huyo ni mweupe tu. Wewe utakuja kuona.
Ingetokea Fabrice Luamba Ngoma kipindi kile anawaniwa na Yanga, tetesi zilivyokuwa
Yanga hawezi kuandika mchezaji kwenye gazeti. Au wanaona kwenye gazeti wote wamesajiliwa.
zile stories za Luamba Ngoma kutakiwa Yanga zilikuwa zipo.
Hamna chochote, hamna chochote. Hamna chochote. Yanga garesha toto.
Sasa maneno nahisi yanatokea wapi?
Mimi mwenyewe kibinafsi.
Yaani yale maneno ya Fabrice kusajiliwa Yanga alikuwa anatokea wapi?
Mimi mwenyewe kibinafsi ndio naongea Yanga ngoma hakumtaka Yanga, Yanga hakutaka ngoma.
Ingetokea Ngoma anacheza Yanga, unadhani nani angemnyima namba pale?
Hapana yoyote. Kwanza asingepata nafasi.
So usicheke, hakuna mtu aliyopata nafasi kama Ngoma, hakuna. Hakuna kabisa Ngoma. Yaani asingepata nafasi.
Kwa jana kikosi kilivyotambulishwa cha Simba, ni nani ambaye umeona mtani amefanya hapa kweli usajili? Huu ni noma.
Hakuna usajili wote wa kutisha kwao. Wewe utakuja kuona.
Hata mmoja.
Hakuna usajili wa kutisha kwa kumuona mchezaji huyu anafaa kuchezea Yanga, hakuna. Hizo ni mbwembwe tu.
Tuachane na swala la wachezaji. Ubunifu uliofanyika. Ahmed Ally, umeona the way jana alivyokuwa anatambulisha wachezaji.
Ahmed Ally si mtoto wa kawaida tu. Kwani wewe anakutisha Ahmed Ally? Hata mimi mwenyewe nitisha.
Hata wewe ungepewa nafasi ya kutambulisha wachezaji ungeweza?
Mimi naweza, lakini sio kwa Simba, da Yanga Afrika.
Hebu tufanye kama Yanga, unawatambulisha wachezaji watatu.
Yaani natangaza kabisa. Yaani hakuna kitisho wala
Tambulisha Maxi Mpia Nzengeli.
Fresh tu kabisa.
Mtambulishe sasa.
Fresh kabisa. Unacheka nini? Mimi sinakwambia. Yaani wewe unaona usajili wa Simba ndio umetisha sana. Watafunga wagonjwa wagonjwa tu. So Yanga lakini.
Kwa Dynamo ni mgonjwa.
Wabovu tu hao. Ndio sio, unajua ligi yenyewe sasa.
Ulidhani ni timu ipi ilikuwa inapaswa kucheza na Simba siku ya jana? Labda kujipima nayo. Timu ipi jana Simba ilitakiwa imwalike?
Hizi timu za Afrika zote si mbovu tu. Hao walicheza nao si wabovu tu wote.
Kwa hiyo walitakiwa wacheze na timu gani?
Timu afadhali hata si vita, lakini wako ndugu zao tu watacheza nao nini?
Nao si wa Afrika?
Lakini wepesi tu vile vile.
Nao ni wa Afrika lakini.
Sawa. Sawa, lakini wepesi vile vile.
Au wangeomba wawalike Yanga da Young Africans.
Ndio ingekuwa vizuri sana. Ingekuwa vizuri. Alafu tungeona show. Tungeona show.
Ungeharibu shughuli jana.
Ningeharibu shughuli. Sio kama nakwambia kweli niko.
Ungemchapa goli ngapi?
Yaani kosa kosa hata tano.
5. Simba mfunge 5.
Kabisa. Kabisa.
Nani na nani wangeingia wavuni?
Sasa siri wewe zikutaja wachezaji wa Yanga siri.
Nani na nani wangeingia wavuni unadhani? Hata wawili.
Siwezi kutaja siri, siwezi kutaja siri. Watawaona baadaye ligi itapoanza tarehe 9 Mwanza. Tanga huko.
Una imani kukutana naye fainali? Una imani kukutana naye fainali kule na, ya
Kimbia. Anakimbia.
kivipi akimbie?
Atakimbia.
Yeye anacheza na Singida dambomoa anaenda fainali.
Au ndugu zao tu hao. Leo akikutana na Yanga ndio shughuli utaona wewe mwenyewe utakuwepo.
Singida sio ndugu yako wewe?
Kawaida tu hao.
Mbona wanasemaga Singida ndugu yako?
Hapana, hapana. Mimi nagonga kila siku, wao wenyewe si wanatokea pwani.
Azam utawaweza wewe?
Wasubiri, wewe ligi ianze wasubiri.
Sasa unawaambiaje mashabiki wa Da Young Africans wenzako?
Wasio na wasiwasi wote. Wasio na wasiwasi wote.
Watulie waangalie soka.
Watu walioangalia soka.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.